Karibu Tuzo Online.
Tuna shughuli ya kuipeleka Simba hatua ya robo fainali, na watu pekee wenye kuwezesha hili likawezekana ni ninyi mashabiki wa Simba Vingunguti na mashabiki wa Simba kutoka maeneo mbalimbali. Hii leo unatazama timu kama Mamelodi, mechi yao kubwa, lakini kiingilio ni bure. Najua kwa nini? Ni kwa sababu hawana mashabiki, wanafanya kuvutia mashabiki. Msimu huu tangu umeanza, mechi za Azam FC pale Chamazi ni bure. Najua kwa nini? Ni kwa sababu hawana mashabiki, wanafanya kuvutia mashabiki waende uwanjani. Simba tunao mashabiki, Simba tunao watu, Simba tunao mashabiki wenye uwezo wa kuamua kuja uwanjani. Sio lazima wafanyie bure, wana uwezo wa kuja uwanjani kwa kiingilio kuja kuiona Simba. Kata yako umesema na watu
82,000.
82,000 kutoka Vingunguti. Tufanye hao watu wawili ni wa timu nyingine, watu 80 wa Vingunguti ni Simba Sports Club. Kwa hiyo watu wa Vingunguti peke yao wana uwezo wa kujaza Benjamin Mkapa. Kwa nini tufanye bure? Tunachokifanya kama uongozi, kwa kuangalia hali halisi ya Kitanzania, tunaweka bei rafiki ili kila mwanasimba aweze kumudu na kuja uwanjani. Isifike mahala mwanasimba akasema dah, nahitaji kwenda uwanjani lakini hela yangu haitoshi. Tulichokifanya kama uongozi ni kuweka kiingilio rahisi ili kila mwanasimba mwenye dhamira ya kweli ya kuisaidia Simba aje uwanjani. Kwa hiyo pamoja na kuja kuwasalimia watu wa wekundu wa Vingunguti, lakini vile vile kuja kuwakaribisha rasmi kwamba tarehe 18 Simba tuna jambo letu. Kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba ana mchango wake wa kuipeleka Simba robo finali. Tiketi utakayonunua ya 3,000, ya 10,000, ya 20,000, ya 30,000, ya laki unusu, tambua ni mchango wako wewe mwana Simba wa kuipeleka Simba robo finali. Dhamira yetu wana Simba ni kucheza robo finali msimu huu, na hatma ya Simba kucheza robo finali iko mikononi mwa Simba sisi wenyewe. Tukimfunga Horoya bila kuangalia matokeo ya mechi nyingine, manake ni kwamba tumefikisha alama 9, tumekwenda robo finali. Simba tulikofikia hivi sasa, tunapoanza michuano ya CAF, breki yetu ya kwanza ni robo finali. Tukishafika robo finali ndio tunaanza mipango mingine ya kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo hatma ya Simba kucheza robo finali iko mikononi mwa wanasimba. Tunao wachezaji 29 ambao wana kazi ya kupambana pale, lakini tunao mashabiki na wanachama zaidi ya milioni 20. Sasa kati ya hawa 30, 29 na hawa 30, wapi ni wengi? Manake mashabiki na wanachama ndio tuko wengi. Kwa hiyo sisi ndio ambao tuna mchango mkubwa wa kuisaidia Simba kwenda robo finali, alafu wale 29 kazi yao ni kwenda kumalizia kazi ya dakika 90 tu ya kutupeleka robo finali. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu wana Simba wa Vingunguti, tawi la wekundu wa Vingunguti, ya kwamba Jumamosi tunawahitaji Benjamin Mkapa. Kama wewe ni mwana Simba, weka nia hii leo ya kwamba Jumamosi iwe iwavyo, natakiwa Benjamin Mkapa. Na Benjamin Mkapa hauendi kuangalia mechi, unakwenda kuisaidia Simba iende robo finali. Hii Simba si ya mtu, hii Simba ni yetu. Kila mtu hii Simba ni yake. Na kitu kishakuwa cha watu wengi, ili kiweze kusonga mbele, lazima nguvu ya pamoja ikusanywe tuweze kufuzu kwenda robo finali. Kwa hiyo niwaombe, tayari hapa kiongozi wetu mstahiki meya ameshajitolea kosta moja kwa ajili ya wekundu wa Vingunguti. Kosta moja kistaarabu inaingia watu 20, lakini kwa sisi Vingunguti kosta moja wanaingia hata watu 30 na fresh.
40 Na tulalamiki wala nini. Huwezi kumsikia mtu oh, umenibana. Oh, sisi ndo maisha yetu haya. Kwa hiyo kosta moja inaingia watu 20, watu 30. Tuanze sasa kujiandikisha kwa mwenyekiti, andikisha majina, toa kabisa na hela yako ya kiingilio, nunueni tiketi mapema, tusubiri. So tarehe 20, tarehe 18 ndio unatoka hapa na watu wako mwenyekiti, unafika Benjamin Mkapa ndio mnaenda kuanza kununua tiketi. Waepushie usumbufu huo watu. Kusanya fedha zao, naamini wanakuamini na tunamweka hazina. Chukua fedha zao, nenda kakate tiketi, kaa nazo. Kila mtu mpe tiketi yake. Siku ya mchezo mtapanga wenyewe mnakutana muda gani. Mnaingia kwenye kosta yenu moja kwa moja wapi? Uwanjani. Na mstahiki tutafutie kosta yenye mziki. Tutoke napiga mziki kutoka hapa mpaka Benjamin Mkapa. Hatuendi kuzika.
Ndio.
Tunakwenda kwenye sherehe.
Sawa sawa.
Kwa lazima tuondoke hapa na shangwe.
Ndio.
Tuondoke hapa na vibe.
Yeah.
Na katika kosta utakaotafuta ni vizuri ukatafuta kosta ambaye konda na dereva ni mwenzetu. Usitafutie dereva wa nani? Wa matimtim, wabaya watu.
Ndio, sasa.
Kwa hiyo tutafutie kosta ya dereva wetu. Na kama inawezekana mwenyekiti tutamwambia bana kosta fulani ndio tunayohitaji.
Sasa.
Jukumu la mstahiki meya itakuwa ni kwenda kulipia. Kwa sisi jukumu letu ni kutoa kiingilio tu na wala sio nauli. Ni kutoa kiingilio kwa maana ya tiketi ya kuingia uwanjani. Kosta ya kutupeleka na kuturudisha katika makazi yetu ipo, imetolewa na kiongozi wetu hapa mstahiki meya. Sasa kama yote hayo yameshafanyika, unashindwaje kuja uwanjani? Pale nimeona kuna TV, hongereni. Lakini ile TV ni kwa ajili ya watoto, wakina mama, wazee pamoja na wazee. Kama mzee wangu pale. Yule akibaki kuangalia hapa hakuna shida. Lakini akihitaji kwenda uwanjani, nimesema yule ana dharura. Yaani yule tayari ana msamaha. Lakini wengine wote chini ya umri wa mzee wangu pale wanatakiwa Benjamin Mkapa siku hiyo. Ni aibu mtu anatoka Mbeya takriban kilomita 800 sijui mia ngapi, 900 Mtu anatoka Moshi, mtu anatoka Arusha, anakuja Benjamin Mkapa. Alafu mtu yuko hapa Vingunguti. Ni mwendo wa dakika, afu sema njia imefungwa hapa Kwa hiyo tunazungukia kwa Mnyamani huko. Bado vile vile sio mbali. Kwa hiyo ni aibu wewe uko hapa unajiita mwana Simba, siku ya mchezo umevaa jezi yako, alafu unakuja tawini hapa hujalipia hata nani, hata kingamuzi, umenyoosha mguu kijana wa Simba. Sio sawa. Sio sawa, unatudhulumu wana Simba wenzio. Kwa hiyo wana Simba, tukutane Benjamin Mkapa. Mechi hii iko mikononi mwetu. Wale Horoya sisi tunawamudu sana, tunawaweza mno, hawana maajabu ya kutushinda, hasa nyumbani kwetu. Kwao mliona walitufunga bao moja, lakini shughuli waliiona. Sasa wanakuja nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, na kama haitoshi ni mechi ya kuamua nani aende robo finali, nani abaki makundi. Simba hatuko tayari kubaki makundi. Simba hatujaumbwa kuishia makundi. Simba hatuko tayari kwa namna yeyote ile kuishia hatua ya makundi. Sisi hatua yetu yenye hadhi yetu ni robo finali, lakini hatutafika huko robo finali kwa maneno, bali kwa vitendo. Wachezaji watimize wajibu wao, benchi la ufundi litimize wajibu wao, viongozi watimize wajibu wao, bodi ya wakurugenzi watimize wajibu wao, na wa mwisho kabisa ni sisi mashabiki tutimize wajibu wetu. Sisi tuna wajibu hii miwili, kwenda uwanjani na kushangilia. Tukitimiza hayo kwa ukamilifu, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwadai wale wengine ambao hawajatimiza majukumu yao.